Watu wengi wanafikiri kwamba yale masanamu ya wanyama yanayotumika kama mapambo katika maeneo ya ofisi, hoteli, makumbusho, bustani na sehemu mbalimbali ni wanyama waliokaushwa kwa kudungwa sindano. Ukweli wa hili upoje?
Moja ya kivutio kingine cha kipekee ambacho kinapatikana katika makumbusho ya elimu viumbe ni karakana hii ambayo tunaiona hapa mbele yetu. Karakana hii shughuli yake kubwa ni kutengeneza taswira za wanyamapori. Wengi wetu tumezoea kuona hawa wanyama ambao tunawaona hapa sehemu mbalimbali kwenye maofisi, tukitembelea hifadhi ya taifa, mahoteli, na wengi tumekuwa tukiamini kwamba wanyama hao huwa wanakaushwa. Kwa kutembelea makumbusho hii utapata fursa nzuri ya kuweza kujifunza namna ambavyo tunatengeneza hawa wanyama na malighafi ambazo tunazitumia kwenye hawa wanyama, upatikanaji wake, na pia namna wewe kuweza kupata kama ni mpenzi wa sanaa kama hizi, kwa sababu pia tunawezesha watu kupata kwa ajili ya kuweza kuremba ofisi zao, nyumba na sehemu mbali mbali tofauti tofauti.
Fundi wa kutengeneza mapambo ya wanyama hawa katika karakana inayopatikana katika makumbusho ya jiji la Arusha anatueleza zaidi.
Kwa jina naitwa Haruna Muhozi Akiluye. Mimi ni fundi wa utengenezaji wa wanyama au mnaoona hapa ndani katika kampuni ya Lorenzo Academy Taxidermist. Ya, sisi tunatengeneza wanyama mbalimbali kama mnavyoona hapa karakana. Kwa hiyo nafikiri bahati nzuri imekuta tuna modi ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kutengeneza Grant Gazelle ambayo ni swala. Kwa hiyo watu wengi huwa wanasema kwamba wanyama wamekaushwa, lakini sasa nyinyi mmefika mmeona kwamba okay, hatua tunaoanza tunatengeneza mwili wa bandia. Ukitengeneza mwili wa bandia, kinachofuata unakuja una fix pembe, alafu na kuuvalisha ngozi halisi ya mnyama. Ndivyo wanavyoona wanavyoonekana. Kwa hiyo wote wanatengenezwa kwa maumbile hayo. Kwa hiyo sasa kama wewe unaweza kusema kwamba okay, nifinyange, nitengeneze kwa jiwe, kwa gogo, lakini mwisho wa siku lazima ulivalishe, uweke ngozi juu. Ni ngozi halisi ya mnyama, sio ngozi ya kutengeneza. Kwa sababu sisi tunatengeneza kwamba mfano kama huyu ni swala. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba nataka nitengeneze mbuzi. Unachukua mbuzi, unamchinja mbuzi, utachuna ngozi, utamtengeneza mbuzi. Nataka utengeneza mbwa, hivyo hivyo. Tunapotengeneza hawa kwa ajili ya let's say kwa wasimenti, wale hawahamishiki. Ni kwamba utasema kwamba eneo langu ila bustani nataka huyu akae hapa. Hawa wanyama wa ngozi maana yake ni kwamba ukimweka bustani hakikisha kwamba okay, jua halimpigi, mvua haimnyeshei. Kwa hiyo wale wa bustani ni kwamba hawahamishiki, anakuwa pale pale.